Gilly Bonny Online TV.
Nitumie nafasi hii kutoa pole sana kwa mama pamoja na watoto na familia yote kwa ujumla ya mzee wetu Augustino Lyatonga Mrema. Mzee Augustino Lyatonga Mrema ameishi duniani miaka 77. Kuna mengi mazuri ambayo ametuachia, na naamini matendo yake mema aliyotuachia hapa duniani yatakuwa sauti huru na hai wakati hayuko nasi tena, kwa kuwa na uhai wa ndani, lakini fikra zake zitaendelea kuishi. Binafsi Augustino Lyatonga Mrema amekuwa mbunge wangu kule Vunjo, mimi nimekuwa mbunge wake. Augustino Lyatonga Mrema amekuwa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, mimi ni mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Kwa hivyo kiuhalisia kuna mambo tumeingiliana sana, na kusema ukweli, Augustino Lyatonga Mrema ametuachia msemo unaosema huwezi kutenganisha mwanasiasa na watu. Ukimtenganisha mwanasiasa na watu ni kwamba umemuondoa katika uwanja wa siasa, kama ilivyo uwezo ukamtenganisha samaki na maji. Sasa amefanya nini Augustine Lyatonga Mrema maisha yake hapa duniani? Kwanza, sifa yake ya uthubutu, ni sifa yake ya kutenda lile analoliamini, sifa yake ya kusemea watu bila kuwa na kuyumbayumba. Miaka ya 1985 mpaka 95 alikuwa mbunge wa Moshi Vijijini. Wakati huo alisimama hasa kuzungumzia zao la kahawa na kuzungumzia matatizo ya wana wa jimbo lake la Moshi Vijijini, lakini pamoja na Watanzania kwa ujumla. Mwaka 90 alipata waziri wa mambo ya ndani na mzee wakati wa serikali ya awamu ya pili ya mzee Mwinyi, lakini kazi aliyofanya ikiwa waziri wa mambo ya ndani inaendelea kuishi mpaka leo kwenye vituo vya polisi ambavyo vinaishi mpaka leo. Fikra zake mpya alizokuwa anaziweka katika jamii za ulinzi shirikishi zinaishi mpaka leo. Na isitoshe alikuwa ni mtu wa kusuluhisha migogoro mingi, migogoro ndani ya taasisi za dini kama BAKWATA, migogoro ndani ya KKKT kule Meru, aliweza kufanya hivyo. Kwa hivyo alikuwa na sifa kubwa sana ya uthubutu. Lakini alipoona anahitilafiana au anagongana fikra na wenzake ndani ya Chama cha Mapinduzi kutokubaliana, alikuwa na uthubutu wa kiongozi wa kwanza wa ngazi ya juu ndani ya serikali na ndani ya Chama cha Mapinduzi kutoka na kujiunga na upinzani mwaka 1995 mwezi wa 3, na akajiunga na NCCR Mageuzi. Na kwa bahati nzuri sana alifanikiwa kuwa mgombea urais kupitia NCCR Mageuzi mwaka 1995, na uchaguzi ule ulisisimua Watanzania wengi sana. Na ulisisimua Watanzania wengi kutokana na uthubutu wake. Nakumbuka hata baba wa taifa alijitokeza katika kujaribu kupambana na hoja za Augustine Lyatonga Mrema, lakini vijana, ile kiu ya wanamageuzi wa Tanzania, Augustino Lyatonga Mrema alinyanyua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo tukitaka kumuelezea Augustino Lyatonga Mrema, anayo mengi mazuri, na hasa alivyohamia kwenye mageuzi mwaka wa 95 hakuwahi kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka mauti yamemfika akiwa ndani ya upinzani. Kwa hivyo mimi niseme tu rai yangu kwa Watanzania, tutasema mengi, lakini rai yangu kwa Watanzania, rai yangu kwa wanasiasa, rai yangu kwa kizazi hiki kilichopo sasa na hasa kwa vijana, suala la utumishi kwa umma kwa Augustine Lyatonga Mrema lilikuwa ni kwamba swala la kuzeeka alikuwa kwake. Swala la kuzeeka, kusema namba ndio kuzeeka, hapana. Kwake yeye ni kwamba fanya unaloliweza kwa wakati wote na mahali popote, ili mradi jamii inakubali lile unalolitenda. Kwa hivyo niombe tena tuchukue matendo yake mema aliyotuachia hapa duniani yaendelee kuwa sauti huru na hai wakati tunamwaga. Tunamtakia Augustino Lyatonga Mrema pumziko la milele na raha ya milele. Mwenyezi Mungu amjalie na mwanga wa milele amwangazie. Amin.
Mrema alijiunga na NCCR Mageuzi mwaka 95, na wakati huo mimi nilikuwa ni katibu mtendaji kwenye ofisi ya katibu mkuu ambayo walikuwa wanaita ni mkurugenzi mtendaji wa taifa. Na Mrema alivyokuja, mimi niliteuliwa kuwa msaidizi wake wa wale wanaita technical personal assistant. Kwa hiyo nimefanya naye kazi kwa karibu sana. Na mwaka 95 mnakumbuka aligombea urais, na mimi ndio nilikuwa katibu wa ile kamati yake ya kugombea urais. Kwa hiyo ni mtu namfahamu. Sasa MREMA ni mtu wa namna gani? MREMA ni mtu ambaye alikuwa na usubutu wa aina yake. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya kile anachokiamini kwa nguvu zake zote, kwa maneno na kwa matendo. Na ndio maana pamoja na nafasi aliyokuwa ameshafikia ndani ya CCM, alivyoamini kwamba mambo hayaendi yanavyotakiwa, aliwaambia CCM sio mama yake wala sio baba yake. Akaondoka akaja NCCR Mageuzi, mahali ambapo ilikuwa ni kuanza upya. Na mnaona jinsi ambavyo alifanya kazi wakati huo, wale mliokuwepo au mmesoma historia, alifanya kazi kubwa sana, kwa sababu kutoka katika hali ya kuwa hakuna chochote mpaka kufikia kura ambazo zilipigwa kwa wapinzani wote ni asilimia kama 40 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani alileta mabadiliko na ni namna gani wananchi walikuwa wana imani na MREMA. Na jingine ambalo ni la aina yake sana kwake, ni mtu aliyekuwa anajali sana watu ambao hawana nafasi, wale ambao wengine wanawaita wanyonge, lakini mimi nasema ni wale ambao hawajapata fursa vya kutosha kwa kunyimwa au kwa bahati mbaya tu kwamba jinsi ambavyo wamezaliwa wamejikuta kwamba fursa ni finyo sana kwao. Sasa yeye alikuwa ni mtu sana watu wa aina hiyo na alikuwa anawasikiliza sana, na ndio maana aliweza kuvuta watu wengi. Hayo ndio naweza nikasema.
Nini tujifunze kwake?
Kujifunza kwake moja kubwa sana ni ule ukaribu wake na wale watu ambao anawafanyia kazi, kwa sababu MREMA kitu cha tofauti sana sana na viongozi wengi ambao nawajua ni kwamba alikuwa anashuka sana kwenda kwa watu ambao ndio anawahudumia, yani wananchi wenyewe.
Asante sana mheshimiwa.
Nakushukuru sana. Sasa.